Sasa hivi anaongoza ligi. Barobaro.
Mpaka sasa anaongoza ligi. Bwana, hii ni backstage ya Wasafi Festival. Huyu ni Barobaro, tuko Mbeya of course. Baba Levo amethibitisha kwamba huyu anaondoka na vijiji kwenye wasanii wote wa Singeli. Mimi ni nani? Thibitisha bwana Barobaro.
Unamjua Barobaro, Power of God. Chini ya Mungu hakuna kinachoshindikana. Si unanielewa? Hivyo yani.
Bwana, noma sana, hongera sana kwa show kali. Mimi nimefurahi kuona unaondoka na kijiji kama kawaida yako.
Cha kwanza ni shukrani zote kwanza nimfikishie Mwenyezi Mungu kuwa na afya njema. Pili, ninachomuomba ananitimizia, kwa sababu sio rahisi una perform au unapanda stage kubwa yenye hadhi za kimataifa, unaona kuwa kwenye A-list kubwa, si unanielewa, ya wasanii wote wakubwa wa Tanzania na wa kimataifa, unapata nafasi ya kuperform, sio kitu kidogo unajua. So kwa ukipewa nafasi fanya kama hautofanya tena, kwa sababu muda ni mchache sana. Alafu watu usitumie nguvu kuwaelewesha, kile unachokifanya ndo watakielewa. Yes.
Kuna watu wanasema Barobaro sasa hivi ni msanii namba 1 kwenye Singeli na hilo halina ubishi. Hongera sana bwana, mimi nakupa hilo shavu. Unawaambia nini sasa mashabiki ambao wao wamethibitisha hilo kupitia kazi ambazo unazifanya?
Kwanza niseme kwamba nashukuru kwa sababu wao wameona. Unajua kitu usijipe, watu wakupe. Si unanielewa? Cha kujipa na cha kupewa chenye thamani cha kupewa. Ina maana wameona ukubwa wako, wanakupa heshima yako. Kwa hiyo mimi sitowaangusha na nimelipokea kwa ukubwa. Niwaambie tu kama wameweza kuona hivyo, kuna vingine vikubwa zaidi vinakuja, na kila siku nakuja kwa utofauti, kwa sababu ni Mungu ameniamua nije kwa utofauti, kwa sababu vingine vinaonekana kwa macho, sio mpaka uambiwe. Mimi sitaki kujimambafai kwamba bana mimi nina mighty song huko mtaani, sio kila unakopita bado hamna, sina. Lakini ni kiumbe kimoja hatari sana, kikipanda kwenye stage kinaimba na watu mwanzo mwisho, utasema kwamba wanangu wote wana nyimbo zangu mimi. Lakini ndio maana naambia kwamba maana ya halisi ya power of God ni hiyo, nguvu ya Mungu ipo ndani yangu, na nimechagua kumtegemea Mungu, na uwezo wa Mungu unadhihirisha, na ndio maana kila ninapopanda watu nawakalisha. Yes.
Bwana Barobaro unafananishwa sana na Diamond, yani wanakuita Diamond wa Singeli. Mimi ni nani na wewe upo hapa wajibu?
Cha kwanza hata kwenye nyimbo zangu, nyimbo ya kwanza kabisa kutunga, nilitamani siku moja niwe kama Diamond. Nilishasema Mungu kakunyima mapesa sawa, Mungu kakunyima magari sawa, Mungu kakunyima majumba sawa, Mungu kakunyima utajiri sawa, na Mungu akunyimi vyote, lazima kupe kimoja, kitakuwa cha thamani kwa wengine watangoja. Minaringia kuimba sauti niweke bondi na kesho niwe maarufu star kama Diamond. Kwa hiyo wanachokiona, na hata kama wananipa heshima hiyo wananifananisha, I'm be happy, I'm be happy. Yaani niko na furaha kubwa sana na nawaahidi sitowaangusha. Sina nielewa. Yaani ukiona mpaka mtu anakupa heshima au anasema bwana upo kwenye nafasi hii, wameona una uwezo fulani. Sina nielewa. Kwani wangapi wanafanya? Wangapi tuko nao? Na ndio maana mimi nazidi kusema kwamba bora upewe kuliko kujipa. Cha kujipa hakina thamani kama unachopewa. Si unanielewa? Hicho tu.
Noma sana. Barobaro, neno la mwisho kwa mashabiki zako, watu ambao wanafuatilia kazi zako pia.
Cha kuwaambia wategemee vitu vizuri. Nina mizigo mizito iko ndani. Ila nawishi siku moja Mungu kama aliweza kujibu maombi toka kipindi naanza kutoa nyimbo ya kwanza, nampigia presenter simu apokei kwa sababu ni msanii mchanga, lakini na ngoma kali sana. Si unanielewa? Nampigia simu presenter apokei kwa sababu tu sina urafiki naye. Nampigia simu presenter pia nataka pesa kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa naendesha boda boda. Si unanielewa? Lakini leo nikamwambia Mungu, mimi sina pesa, sina rafiki presenter, sina rafiki labda mwenye magazeti anaweza akanitrendisha na vitu vingine. Mungu naomba unisaidie siku moja. Si kwa sababu sina urafiki wa watu ambao kwamba kufanya nyimbo yako ikatrend, basi nikipanda jukwani ni msanii ambaye kama nyimbo yake imetrend kaweza kujibu maombi hayo. Naomba siku moja nifanyie tu wepesi kama alivyokufanya wepesi leo nikipanda jukwani na wakalisha baadhi ya wasanii ambao nimewakuta na wako na wigo mkubwa sana. Mungu ashuke tu, malaika amshukie Diamond Platnumz, anibariki tu bwana siku moja. Goma moja tu barobaro huyu hapa naondoka. Hilo ombi langu lifikie mkurugenzi basi. Yeah.
Bwana, inshallah mimi naamini hizo baraka zitapokelewa au vipi eh? Mimi naitwa Chance, ni backstage ya Wasafi Festival. Barobaro umemsikiliza. See you next time. Hii ni 7 Media.
Bye bye.